Okay, guess who? I'm rocking with my guy.
Hey man, what's up? Hey, hey, hey. Oh, look at your style. Look at this. No, no, look at your style. Look at your.
Okay, guess who? I'm rocking with my guy.
Hey man, what's up? Hey, hey, hey. Oh, look at your style. Look at this. No, no, look at your style. Look at your.
Usiku wa kuamkia tarehe 5 zimetolewa tuzo kubwa kabisa za muziki za Grammy kule Los Angeles nchini Marekani, na mastaa kibao walihudhuria kwenye hilo tukio, wakina Jay-Z, wakina Burna Boy, wakina Davido, wakina Tyla, wengi kinoma noma kutoka duniani kote, tena wasanii wakubwa kinoma noma. Sasa kuna mambo mengi ambayo yametokea kwenye hizo tuzo za Grammy. Kuna walioshinda tuzo hizo na kuna waliokosa tuzo hizo, na story kuwa kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hiyo story tuiache kwanza. Story ambayo imeniweka hapa ni kuhusiana na msanii wetu kutoka hapa Tanzania anayeitwa Rayvanny V Vanny Boy Chui, CEO wa Next Level Music, na yeye alikuwepo kwenye hizo tuzo, na kwenye video mbalimbali alionekana akiwa ni miongoni mwa washiriki ambao walikuwepo kwenye hizo tuzo. Lengo halikuwa kwenda kushinda tuzo hizo, lakini nadhani alienda kuhudhuria na kupata experience, lakini pia kukutana na watu mbalimbali, yani kupata exposure. Sasa tukio ambalo limekuwa kubwa na limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo msanii wetu kutoka hapa Tanzania amekutana na comedian mkubwa duniani aitwaye KHABY LAME, ambaye amevuma kupitia mtandao wa TikTok na ile staili yake kama ananyoosha mikono fulani miwili hivi, anauliza kulikoni tena. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Lakini kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kama nilivyokuambia, kule nchini Marekani kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo za Grammy, tuzo za wanamuziki wakubwa kabisa. Yani ukiona umechukua Grammy basi jue kabisa kwamba wewe ni giant wa muziki. Sasa kulikuwa kuna maselebu wengi kinoma noma ambao walihudhuria kwenye hilo tukio, wanamuziki, waigizaji, wacheza mpira, wengi sana walihudhuria, kwa sababu sio kila alienda pale ameenda kwa sababu ya kushinda tuzo, hapana, lakini wengine wameenda kutoa company kwa marafiki zao. Sasa miongoni mwa watu ambao walihudhuria alikuwa ni mchekeshaji comedian ambaye amevuma kupitia mtandao wa TikTok na ndiye binadamu ambaye ana followers wengi kinoma noma kule TikTok kuliko mtu yoyote yule, aitwaye KHABY LAME. Watu wengi sana wanamfahamu balaa lake huyu jamaa. Sasa Rayvanny V Vanny Boy na yeye alikuwepo kwenye hilo tukio kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa page ya Next Level Music imeshare video ikimuonesha Rayvanny akiwa na huyo comedian wakiwa wanataniana, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu level ya Khaby ni kubwa, ana role na mastaa wakubwa kama wakina Cristiano Ronaldo, wakina Messi, wakina Ronaldinho, wakina The Rock na watu wakubwa kama hao. Rayvanny inaonekana kabisa kwamba yeye ndo aliomba hiyo video iweze kurekodiwa, kwa sababu hata kwenye video hapo ukiangalia Rayvanny ndiye ambaye anarekodi hiyo video, kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu amekutana na mtu mzito duniani ambaye ana ushawishi mkubwa kwa sasa kwenye hii dunia. Yote kwa yote yametokea kwenye tuzo za Grammy ambazo zimefanyika kule Los Angeles nchini Marekani. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Msanii Rayvanny kutoka nchini Tanzania, V Vanny Boy, amekutana na comedian wa dunia aitwaye KHABY LAME ambaye kwa sasa anafanya vizuri kinomanoma duniani kote. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.